Welcome back to Man on the Mic podcast with MC Kitoto, the party recipe, alongside the ever-present
Alimbacho Murenga, the architect of dreams. Yeah.
Na tuko na guest.
Vinly Atieno.
Sorry, sema hiyo jina tena.
Vinly Atieno.
Oni Vinly. Vinly, na mimi niko tu nikiita Vinley huko tu.
Vinley.
Vinly Atieno.
Yeah.
Hey, manze.
Very unique name.
Very unique name. Where will you get such a name?
One in one.
Obeza ujipata na mtu, si ndio? Ujipata na mtu anaitwa Vinly.
Vinly, yeah.
Yeah, that one is very unique. Yeah, Ali.
Yes.
Highlight wiki. How have you been?
Wiki yangu imekuwa sawa. Nimeenjoy, nimefurahia. Hiyo ndo highlight.
Hiyo ndo highlight yako.
Mambo shwari. Yes.
Vinly, how have you been?
Kwa poa. My week has been smooth.
Your week has been smooth. Okay. Pande yangu pia mimi nimekuwa sawa. Wiki yangu imekuwa na highlight. Wiki yangu imekuwa nimekuwa na watu wanataka kuja kwa podcast na mwaka inaisha. So nikiplan for the end of year, najua kitu tumewekea in store, it will be moto. Yeah. So if you're new to this space, kindly take this time to subscribe to our channel, hit the notification bell so that every Monday we try and rid you of the Monday blues, sindio? Yeah, kama you are a returning viewer, thank you. We do this because of you. Yeah, for you. Yeah, so I want us to dive right into it. Juu sitaki to waste time mob because it is a sensitive topic. Wanaume mnalia, oh, bank account yangu. Oh, women wanalia, hataki kutuonyesha bank account yake. Alafu men wanalia, hataki kuniambia body count yake. So there are accounts everywhere. But we still go, we still go. So lakini leo achana na hiyo ingine ya women, we are for the nini? Boy child. Yeah, tunaenda kufocus more so because I feel inakwanga ni responsibility yetu. There's a lot of inakwanga ni touchy, but tuende tusikie mko na nini ya kutuambia, Vinly and Alimbacho, the architect of dreams. Yeah. So tuanze tu na, yeah, my first question to you guys. What do you feel? Oh, okay, what is your definition of financial? Have I told people what I'm discussing? No.
No.
Lakini wameona kwa title. Muona kwa title. Yeah, tunaongelea financial independence in relationships. Yeah. If it's important or not. Yeah. Ali, financial independence inakaaje kwako?
Kwangu sio definition ya dictionary, sio.
Si definition kwako, Dictionary wataangalia tu.
For me, financial independence is being independent financially.
Rudi huko Butere, ujui Mumias wakurudishie school fees. Juu sasa hizo ni nini?
Like tu kwe ile position ya you can meet all your needs and even wants without struggling for them.
Okay.
Yeah.
Yeah. Vini.
Mi naweza sema financial, according to me, like sahi penye nimefika,
Okay. Tunataka hizo, achana hiyo yako. Hiyo hapana tutaki. Pale umefika?
like financial independence ni I buy something when I want to, if I want to. Like nikifikiria nataka kujipeleka mahali, naweza afford. Like yani niko tu, hata kama ni kaluko kale ka box kadogo, nikifikiria kuibuy, ndaibuy bila kusumbua mtu yoyote. Me, according to me, that's financial dependence.
Independence. Okay. Pale muko sahi, do you feel uko Mi sijui, sina nauliza.
Wewe unajua ni nini kwanza?
Okay, financial independence for me will look like, I think na lean towards what she said. We una, if you want something, you don't have to nag nag someone to get it. Yeah. Na feel too as an adult, place tuko unafaa kukua financial, yani the ideal space for everyone to be in is ukue place unaweza jitegemea. Financial independence, you can tegemea yourself financially.
Yes.
You don't need to bother someone. So how you get to that financial independence is not something you're going to discuss today. Hiyo ni mambo yako na Mungu wako. Sisi tuna discuss if it is very important ama it's something you can overlook when getting into a relationship. Ni sawa? Aye. Or when committing to a relationship. Ni sawa? Aya. So independence, is it a personal thing ama now that you are, wewe uko na mtu Wewe uko hapa. Wewe uko hapa. Sasa, nini, do you feel like it is something we can, for a man and a woman, acha tuanze na boy child, do you get into a relationship having financial freedom? Hiyo ni yako. Alafu utanijibu, as a woman, is it important that you get, when saying yes, I want you to be my boyfriend, is it important to be financially secure or independent?
I think kwanza umeintroduce a new thing, financial freedom tena.
Oh, sorry, pole. Independent, sorry.
Freedom tunafika siku gani?
Yeah. Freedom bado.
Karibuni. Tutafika karibu lakini.
Next year, okay.
Amen.
Hata tu ya hii podcast. Endelea.
Yeah, for me as a man, of course, I have to be financially independent because I think every yeah, for me as a man.
This is a man, okay, someone, okay. Okay.
Wengine sijui. Juu kuna watu wameamua
Watawekwa.
watawekwa na kuna watu wenye kweli kweli si hata kuwekwa, wanataka 50-50.
Au ni mifugo.
Unaget, wanataka kuna watu wanaangalia hivyo.
Okay.
But personally for me, I feel like financial, I have to, for me to get into a relationship, I have to be depending on myself financially fully, and it should be more, not just to cover my needs, but also to cover the needs of the other person. Of course, in relationships, it's not gonna be there. I'm not like the provider of my girlfriend. Your provider is God or your father or maybe your parent. You get. But so
Or yourself. Mbona yeye umweki hapo na yeye ndo maisha yake?
or yourself.
Kwanza inafaa kwanza na themselves.
Yeah, or yourselves. But for me, nataka niangalie hiyo point ya apart from just me personally being financially independent, I be able to take care of another person? Because for me, I will date for marriage. If I'm dating, kwa kichwa wangu nafikiria marriage.
Ndoa.
Me, I'm not just dating for dating. So for me, yes, it's an important thing financially. For the woman,
Yes. For the woman.
Personally, I feel like financial independence, especially for women, nowadays it's like, unaweza pata people nowadays most date for the wrong reasons. Unaweza pata maybe, for example, unaweza pata kuna msichana maybe ako kwa relationship just because of kitu anapata, anaweza pata kwa hiyo relationship, like kama ni kuspoiliwa, kama ni gifts, kama ni tararara, not that even ati ako interested in the guy, but ukinormalize kujipatia hizo vitu zenye maybe unaenda kuseek huko nje, I think inaweza kuwa easy, inaweza kuwa like unaweza avoid a lot of issues. So me personally, mi ni independent, like me depend, like I've been working since I was 17 years, so mi nakwanga independent sana.
yeah, like me.
So ni hard, like
Oh.
Mlikuwa mnateseka.
ni hard for me like kudepend on someone, like hata kuitisha mtu do inakwanga ngumu.
Ni hard, unaona, ni hard.
Like ni ngumu unless ni ngumu.
Ndo huyo wanaume mmepata mtu aitishi pesa.
Siitishi, lakini wewe unaweza fikiria unipee, sawa?
Unaweza kuja unipe.
Like unaweza fikiria, she was, unaweza like willingly, just not me asking, like me si lazima nikuulize. But independence, it's a must.
It's a must.
It's a must.
Okay. How do you support your nini, your person, your partner financially when dating?
When dating,
Juu wanaume sema ni independence is a must. So if you get a man who has no money,
huyo hapana.
Yeah.
Umekemea hiyo.
Reject.
Yeah.
Shindwe.
Reject.
So okay, and how does money look like for you? Yani ndio unaona place yenye wewe uko, unasema hii kidogo tu unasema unaweza jitegemea. So like a man ndo amatch up to that level, ni to what level ndio unasema yes, this is a good, this I can work with.
Me feel like ajitume. Mi si fan wa ati amekaa tu sijui, unajua like nowadays you find even like guys, unapata mtu amekaa tu like ye yako tu, sasa sijui wanangojangaje, like
Si bibi yake yako.
Bibi yake ako na do,
Si wewe
jitume.
wewe uko na Vinly, uko na
ndo wewe si uko financially independent?
Mimi si bibi yake yet.
ni yako.
Okay.
Okay.
But it's energy for energy. Like ukinipatia energy poa, me I'll give the energy back.
But inafaa kwa 50-50 kama ni financially kusaidiana. I feel like it's 50-50. For a guy akufanyie hii, pia wewe unafaa kumfanyia, ati ni yeye peke yake anafanya ama ni mi peke yake nafanya. That's like it's a nini.
For me, no.
Tunaongelea in dating.
Yes, in dating.
In dating, okay.
Yeah. Like akikupeleka buy food, we una buy juice, una get? Yeah, like it's like lazima mpatiane hiyo energy. Hizi kwa tu ni mtu mmoja ati ni yeye peke yake ananibuyia gifts, ni yeye peke yake ananifanyia nini, ni yeye peke yake ananifanyia nini.
This is a Luo woman. Endelea.
Pia mimi lazima nini, nijaribu penye naweza.
Ujaribu nini, si ndio? Bana, mimi unakuwa kwa relationship bana, umenunuliwa vest na belt bana mingi na wallet. Na zote utumii. Sasa hiyo ndo nini? Okay. Hiyo kuna hiyo 50-50. This is in relationships, in dating.
Like lazima mpatiane energy back. You give and receive, give and take.
Yeah, Ali wanna feel about the same thing.
For me, yes, you have to give energy back, but most likely not just financially. For example, for me, like, okay, tukwe tu very honest. Honest too.
Hey, tumekuwa honest the whole time.
On oh, realistic basi.
Okay.
Like, most likely, you are older than your, okay, in generalization, most men are usually the older person in the relationship. You get. And as a man, most likely, again, you will have more money than your lady. Most in generalizations, you get, in generalizations, because as a 28-year-old man, if I am dating a 22 or 23-year-old woman, if things are normal, tunasema tu,
Yeah.
I have like more than her.
More experience. So you are
I think it's injustice if I am requesting 50-50 from my woman.
to want her.
So for me, yes, the energy must be 50-50, but if I could measure financially. If I am juu ukweli kabisa, like if I go out with my girlfriend, paying a bill of 5,000 to me is not as light as her. Juu also men, like they are usually wanakwanga, they kunakwanga na more opportunities for males compared to females, especially in the financial realm.
Hadi ni realm. Endelea.
Any realm. So most likely a man at 28, again, normally will be having more money compared to the woman. So me, I feel like niki request my woman to pay half, to do half of what I am doing, 50-50, hapo ni injustice kwake. Though I will want the energy be matched in some other way. Si lazima tukienda bill ya 5000 is a light thing to me. Kwako kutoa 1000 ni kitu heavy. Itakuwa wewe umetoa sacrificially, but mi kwangu nimetoa tu, it's just si kitu kwangu.
Si kitu,
So the energy will be matched in something else, not specifically financially, but let me feel taken care of or loved in another way. It may not be like really, really giving as much as I'm giving, but look for another way that I will feel you are matching me. Yeah.
Okay. Hiyo based on his opinion, his way. Sasa we una shida na hiyo 50-50, si ndio?
Ni ile like it's a form of kuappreciate, unaona, efforts.
Sasa tuseme ni 50-50. Tuseme tu ni scratch my back, I will scratch yours.
Not as in any, like it's, una appreciate efforts. Mi na feel like sometimes unaweza pata men too, they go through a lot, ukweli, unaona. Mi personally siwezi taka kuumbwa mwanaume, hey, even in my next life I cannot. Like they go through a lot, so pia wana deserve hiyo love.
Okay.
But siku hizi unapatanga ni kaa men give more than women. Like dem ataingia kwa relationship na zile aspect za anataka umfanyie this and that, wifely duties, dadadada. But wewe as a woman, what do you bring to the table? Unaona, ama utaanza kusema you are the table. It doesn't make sense.
Wacha nikwambie, ukitoka kwa hii podcast utakuwa on demand.
So
Utakuwa on demand mbaya. Sasa
for real, it's a fact. Like mpeane tu energy, like mna meet tu somewhere, like ndo mtagrow. Iwezi kuwa ni mtu mmoja peke yake. It's not fair.
Do you feel like okay, how far should it go when in dating? Tunaongelea dating.
What exactly? The money part? Or
The money part. How far should it go in supporting them?
Hii pia inafaa kuwa na boundaries.
Okay, yeah.
yeah, plus like support for what? I can support you, like, because I know of
Si support
si ni kukuchia. Ni kukuchia, but of course, like, I can help you with ideas of also how you can improve yourself financially, vitu kama hizo. But Kunidependia, not yet, not yet. I am not your provider yet.
Yeah.
Yeah, so like plus vitu zingine ndogo ndogo, unajua, like of course a woman will want like surprises, gifts, something. Pia ukiona msupa wako nywele imeharibika kidogo, so lazima uambiwe support, si unaona tu.
Endelea.
Lakini saa kuna ile yenye wasichana wanaigeuza ile ya anitumie pesa ya kushuka, unaona hiyo
It is your role.
Inaiweka ni must, like you're supposed
Yeah.
you are supposed to.
Two, as my man.
Hapo kwa supposed hapana. Hata tukidate 10 years ka sijai kupatia pesa ya kushuka, it's still fine.
Yeah.
But ikifika point unaona enyewe unapenda kushuka na unapambana.
Lakini bado wewe si babake.
Mi si babake.
So where does it come? Ujue mimi si babako. Ama yeye ajue wewe si baba yangu. Okay.
I think vitu zingine pia zina depending in a lot of things, and mostly is what money really means to you. Kuna watu wengine money is everything,
Everything.
Everything is the only thing.
everything to them. Yani is the only thing.
No, it's not everything. It is the only thing. Yeah.
Yeah, nafikiria tu kama unampenda unafaa umpe pesa.
Pesa.
Unaona sasa vitu kama hizo. Hiyo okay, inafaa udate mtu mwenye at least mko na similar financial understandings pia. Inaweza saidia vitu mingi sana. Like tuseme ka for some people, like eating fish and chicken all at the same time at the dinner once is a normal thing. But kwenyu
Ni one protein. One.
ukichanganya kitu ni labda sukuma na nyama. Unaona? Vitu kai. So mnafaa at least mkwe mna understand, ndo mtu mmoja si feel wewe una kazi ya sana na mwingine ana feel wewe umepita sana.
Thank you for bringing my next question. Juu Vinly alisema mtu ana pesa reject. Unaona? Ni mbaya chalia akatie mdemako na do.
Si ni type ya, so hapo ni dem kudecide kama atamtaka ama hamtaki. Si mbaya, like we jifuate.
Okay, but tuambie tu women's perspective, like from the women you have hung around with and the ones you know.
Or you have said you're financially independent. If a broke man, oh, wewe umeshasema why
Personally ni venye mi like nimehustle through my life, like mi na penye ni before nifike penye nimefika, na itakuwa ngumu.
you've worked for it.
I've worked for it, so ni hard like kustart from scratch.
Mtu amekam tu na vision yani.
Uongo
Oh, unataka kurudisha nyuma tena.
easy, si hivo, like sijui niekeaje, but itakuwa tu ngumu. Like at least be somewhere, like just be somewhere,
And where is somewhere?
like somewhere tu in life, like at least uko na balance, unaona? Vision si mbaya actually. Kuna wenye wanakuanga, unaweza pata mwanaume ako na vision na yenyewe unaona huyu ako na potential, that's not bad, msupport, bora tu sikuje kukuramba. Akishapata nini, anapata type yake.
Kakitu.
Yeah. Naona bora tu
Isikurambe akipata type yake. Pesa ikiingia anapata saa his type.
Inakuanga hivyo, most of it happens, like utamsupport, umsupport, alafu akishapata pesa sasa anapata type yake. It happens.
Sasa hizo like mkidate vitu kama kucommit kama nimlipie school fees.
Azi
Oh.
personally zi usinilipie nisikulipie.
Okay.
That's parental duties, like hizo ni duties za wazazi.
Why? Na kama una parents.
Eh?
Na kama una parents. Wewe umesoma tu na bursary hii miaka yako yote.
I think enye unaona ukweli, kwani mi nimesoma na, yeah, so hapana, acha tu nijilipie mimi.
Bursary, si ndio? Ukipata mtu analipa school fees mbona unakataa?
Sijui, after everything I've done for you, mimi hiyo kitu, mi I cannot.
Exactly, hiyo nayo. Unaona kama unataka kulipa school fees.
Ati kama si mimi.
Mtu kama mimi mwenye naweza lipa school fees. Kama nataka kulipa school fees, nailipa kama ni kuenda iende. Silipi with ile ati nianze kusema
Expectations. But acha nikwambie
Expectations.
nikusaidie.
itakuwa.
Mi from my side.
Juu unajua kwa nini? Unajua kwa nini mbona itakuwa na expectations regardless. Juu ungetaka kulipia mtu school fees, ungechagua tu mtu stranger.
Kwa nini niende huko na kuna hapa? Charity begins here.
At home. Okay. Na kama acha nikwambie, unaona ukishaanza tu hapo at home hiyo charity unataka kuanzia hapo kwenu.
Yeah.
Huo charity atataka kitu in return. It is the human nini.
Nature.
Yeah, no, unaona nini? Hata huyo wa mbali is still there's a level expectation that of something that you have given them. Yeah, so for me, kama mtu ako na shida ya school fees, I can
Akuje tu kwako. Ali niko na shida mingi.
asi ati akuje kwangu.
Oh, okay, sawa.
If I'm in a position to, yeah.
To do.
If I'm in a position, please come. If I'm in a position to, I will help. It doesn't matter who. For me, I will help. Yeah. With the okay expectation ile But si ati nitakwambia na kulipia school fees, so usiwahi enda kwa mtu mwingine or nini. Nitailipa kwa kusaidia mtu ako na shida. Ukitaka kuenda
Mtu wako kuna shida. Unamsaidia, okay. Na get your point yako. But so, kuna entitlement tukam nazo. Yani tu, okay, expectation mi si feel ni kama, okay, for me expectations that come with entitlement ndo inakuanga na shida. Expectation naenda expect. Ali bana, mi ukweli tu kama ningetaka kulipia mtu school fees ukweli out of the abundance of my heart, ningelipia stranger. But the fact that nakulipia wewe na tuna date, nitakuwa na expectation. Entitlement ndo shida. Entitlement sana ile yenye
Wewe stranger utakuwa na any expectation?
nitakuwa nayo.
Yes, same thing. Ni venye tu.
Lazima asome. Yaani unaona kuna vitu, lakini hii hapa lazima asome na akuwe mtu wangu, unaona? Hiyo ni expectation. In fact, hata bila kulipa school fees, I have an expectation that my girlfriend will be my wife.
Yeah.
Sasa shida ni ukianza kuongeza vitu commitments zenye si zako, ndio utaanza kufeel. Sasa hii expectation inatoka from expectation to entitlement.
Mi na feeling inakuanga more problematic to the recipient than where they give.
The giver.
Juu utakuwa sasa unaanza kutry ku
We ni mgeni Nairobi.
hapana, like hatuongelei mad people. We are speaking about tunaongelea normal people.
Endelea, ushwali,
Tunaongelea tu a normal person. Uko na shida, mtu amekusaidia, then now you use that to like run away or something. Si hapo kidogo you are not a normal human being.
Wewe unakumbuka, wewe ushaona, ushasikia ile story ya Merimela? Merimela kipenzi, kitu alifanyia ule jamaa hadi airport. Kitu inafanyika ni, okay, I think kuseparate hizo, if you're the recipient or the giver, you need to sit down with the, okay, nyinyi wote wawili mdiscuss, mbona unanilipia na unataka nini? Juu would you pay fee for your husband?
My husband, I would.
Your husband, you would. Wewe for your wife, not your husband.
Hata girlfriend nimekuambia alikuwa na shida ya school fees and I'm in a position to help.
Hata girlfriend utalipia school fees. Na friend.
Even anybody mwenye ako na shida ya school fees na niko na position ku help.
Hiyo position ndo unataka kuchanganya nayo. Wachana na hiyo maneno. Wewe lipa tu school fees. Sasa position imetokea wapi?
Au kama sahi I can pay school fees for child who is in nursery, it's 3,000 per term.
Kwani anasoma wapi? Kwani
Lakini okay, hata 6,000 per term. Term iko na 3 months bana.
Okay, sawa.
2,000 mbili per month. Hiyo zinaweza tu lipa.
Na unaweza lipia hata mtu driving school.
Lakini sasa girlfriend anakuja ako campus 200,000 per semester. You get it's different.
Alafu akwambie
Huyo siko in a position to. Mtoto wa baby class, I'm in a position to.
Do you feel like hii story ya Miss Independent ni juu mi siisikia mwanaume tu anasema Mr Independent juu man, wewe ni mtu mkubwa unafaa ulipe bili zako.
Yeah.
Mbona unatuambia unatupreachia Miss Independent? What do you feel about it?
Personally, pia mimi I think niko the same page na wewe. I feel like when men wakiifanya, when men pay bills and all those stuff, inakuwa ni normal.
Normal.
Lakini msichana afanye, we,
No, it's abnormal, of course.
it's not abnormal.
You're an adult.
Life happens. You're an adult.
You're an adult. You need to pay your own bills.
Life happens.
Yeah.
If you are with your, okay, this is a single adult woman ama a married
Huwezi jua penye life itakunini.
This is a woman.
adult woman?
Like just in general,
This is just a woman.
Just in general.
I think.
Okay. For me, I have different opinion.
They tell us you are different.
If it's just a normal adult woman, paying your bills is nothing special.
Yeah, you should not call yourself Miss Independent.
Yes.
Sio tunataka kusema.
That is, but if you are a married woman,
Acha na married. Oh, unajua married woman.
so, oh,
Oh, uko na married woman.
hapana, see, I will have, like, of course I know like what to do as a man to my married woman.
Tuambie ya date. Oh, okay. Sawa sawa.
Sasa niseme niachie hapo.
As a woman, naye, paying your bill is not something we should not celebrate it
Hapana, it's normal.
Yeah, we should not celebrate it.
or push it.
But hata kama watu wanai celebrate, okay, it's a little bit difficult for a woman. Yes, like just honestly. In fact, making money is tu ni normal statistic. Okay, ni proven. Hata wewe ushaituambia. Like going somewhere financially as a woman is harder, several times harder than a man.
It is harder.
So in some way pia kwa ile mashida, mateso yenye wanawake wamepitia kufika hapo, ndio mtu anakuja anasema kweli nimejaribu, nimenunua kavits. Na unajua mwanaume hawezi kuja ati nimenunua Vitz.
It is normal. It is expected that you should buy a Vitz or even better.
Vitz ni kadogo sana.
Eh, bana, you should because hata Hata ukinunua vitu unafaa kupaka huko mbali. Huko mbali uingie ukitembea. Ili hata watu waone unatembea.
Yeah, so kwa hiyo tu ugumu yenye women wamepitia, I think like women were not built for hizi vitu.
For capitalism.
Ni kugumu, ni ukweli ni a little bit harder for women. Unajua si kazi wanaume, like hakuna job, oh, wacha nichukue nduthi. Sisi tulichukua nduthi tukaanza tu kuendesha. It was just nothing. But unakumbuka mademu wenye walikuwa wanaendesha nduthi same time na sisi? It was something very special hadi tunawaogopea.
Well,
Unasikia ile kuogopa, ile ndio unaona wa anapambana aje.
kwani anapambana aje hivi? Yeah.
Yeah, imagine. So I think pia venye kwa hiyo gumu yenye wamepitia, a woman may come up and say, "Yes, nimejaribu, nimefika hapa."
Imefika hapo.
Yeah.
So what are the roles of boyfriends in nini, in history ya relationship? Juu mi na feel imekuwa hivi ikisukumwa sana, you should pay for this, this and everything else that comes with this. Alafu woman yuko tu na hiyo si role ya, like, in dating, should it be defined that wewe ndio you take care of me financially na nini? Okay, if you're taking care of me financially, that is a role. Assume hii ni a role of a boy. Alafu mdemu ukimwambia, "Mimi sioni kama una submitingi," alafu akwambia, "I'm not your wife, but I'm paying your bills, I'm not your husband." Where is the balance? Ama hapa ndio ile 50-50 yako inakuja?
Yeah. In a relationship,
Dating.
Dating, I feel like vitu zingine zinafaa kukuja natural on the maybe boyfriend side. Like if he wants to provide, if he wants to, he will.
He will do it.
Siti ni wewe uko hapo kila saa demands, like juu wasichana saa zingine wanakuwa na demands zingine, maybe uone beshte yako chali yake alimnunulia gari, we pia uende uanze kusumbua huyu. It just doesn't make sense. Inafaa pia kwa uwezo wako, capability. Like usi overstretch sana just because you're trying to please someone na uwezi fika hapo, na tumeenda umechukua loan, sijui umfanye ni yo.
Who is the biggest problem kwa hii scenario?
Kitengela ni constant. Dust ni constant.
Na
Dust ni constant.
hii dust ni kama umeonyesha mara mingi kivumbi, eh.
Zi, but inafaa kwa tu ile out of like anataka kukufanyia, yes, but isikuwe ni ka like unampressure, like mwacha hata apumue.
Unampressure Okay.
Yeah.
For me, on the same question ya like kwa relationships, if you are not supposed to demand anything. If a woman is demanding something, this is a very huge red flag. But again, if you are a man, we unalala na huyu dem, this is a wifely duty.
Yeah.
Akisema provide, lipa nyumba,
Na lazima ulipe.
si ulipe tu basi, juu yeye pia amekupatia a wifely privilege, ama tusemaje, anakuja na kufulia.
Anakuja, okay, sasa hata tuseme, yeah, bas hizo vitu za mdemu, anakuja anakupikia, anakuja na, hata si lazima ulale na yeye, anakuja anakupikia, anakufulia, hizo vitu zote, anakuuliza kama umevaa sweta.
Yeah, but sasa like
Those are wifely duties.
but kwa hii ya like maybe nothing like that is happening, nyi tu mna date, ni vizuri tu mnaweza, of course relationships is mostly for companionship, but of course mnafaa anza kudeal na financials pia. Finances ni vitu mtaongelea here and there, na pia like as your man, sometimes you have to like show, you have to invest in your woman. Hiyo tu ni generally true. You have to invest in your woman, na ikifika penye you have to invest financially, ni sawa, but woman wako asichukue kaa like a provision thing or a inaitwaje, unaitaka yani, you get like a demand, yani ni ile tu unamuon pia you have to show I can be able to take care of you.
Ni nini yake to do this,
Yeah.
Unaona vitu kama hizo.
Nikaa interview, ukweli. Do you feel like it's important for women to have like their financial freedom in modern relationships?
Yeah, you have to show. Yes.
Yes.
Acha in relationships, just
Huh?
In
generally, because
Okay.
general.
first of all, sorry, but not all women will get married. What will you do?
Na unakuanga leo ni Monday. Ni Monday, mtu ameamka, amefika kwa ofisi, bosi wake amempatia stress hapo, alafu unamwambia she will not get married.
Ah, sijasema yeye. Nimesema not all.
Okay, not all.
Not all. So what will you do now if you are not like ready for
So is marriage actually nini? Do you feel like marriage is A way, an escape for women, a legitimate escape for women? Yani kikulemea maisha, olewa.
For some, yes. From based on the story, it's, yeah, no, it should not be.
Should it be?
But based on the stories I've heard, hey, based on the stories I've heard, kuna wenye unapata huku nje anakwambia kenye ilimfanya tu
Nyamaza. Yeah. Tupige story, yeah.
Aolewe.
aoleke, it's maybe poverty, hakuwa na do ama such like stuff, unaona?
So hii ni career. Marriage is a career.
Kuna wenye wanaiweka hivyo, wengine wanaiweka nika it's a breakthrough.
Eh. Marriage is a career. Get married, eh.
Wengine wanaiweka nika it's a breakthrough, like
Eh. Breakthrough zidi.
Yes, it can be.
yao.
What is wrong with that?
It's not wrong, but pia ukiweka hiyo mentality ya ati niko kwa hii ndoa just because of finances ama poverty ama something,
That one, no. That one, no.
imagine like hiyo marriage, tuseme unaona huyo dem akipata pesa yake hata kaa kwa hiyo ndoa, hata kaa, because that was the nini, yeah, because that was the
Of course. Si ati hata akipata pesa yake, akichukua hiyo pesa yako.
Ama kumalize.
ground basis.
Eh.
So like me personally, me hata women by the way walearn tu kujituma. Siku hizi najua imekuwa they literally like look for an easy way out. Wengi wao wenye nimecome across, like unapata msee anatafuta tu njia rahisi. Kama ni kuwekwa ni rahisi, kama ni kuwekwa na bwana mtu ni rahisi, nini nini. Kuna time Classic walikuwa wanasema if married men decide to be faithful to their wives, wasichana wa Nairobi watateseka.
Watateseka sana.
Na ni ukweli, unaona?
Hiyo ni sad.
Ni ukweli.
Hata landlords wa Mirema watakosa nini?
Ni ukweli.
Watakosa tenants.
Wajitume tu, like it won't cost you a thing. Like jitume. Hizo vitu zenye maybe una expect mtu akushuke nywele ama sijui nguo ama whatever, enda ujibuyie, ujishuke, utaona hata huyu msee kenye anakuoffer.
I think also that helps in, okay, not helps, ina facilitate bare minimum sana.
Yeah, exactly.
You know, if I have money and I only give you money, it is very easy. Aliyete nikwambia, ukiniambia uko na, as a friend, ukiniambia uko na fundraising and you like me to attend, it is easier for me to just throw money on that than to come.
Than to come and sit there.
So it is, yani money, watu wamefanya, okay, money is important, tusidanganyane, lakini tusiweke ni kama it can paper over every crack uko nayo hata kwa society.
It's important, eh.
For me, for your woman kuenda kuoleka.
Sema hiyo a woman kunini for her breakthrough.
No, for her breakthrough, no. For her breakthrough, no. But of course, like marriage can help you some way. Again, financial success is very difficult for a woman.
A woman.
Some things are okay in comparison to a man. Wanaume tumeumbwa kupambana, tunaweza go through a hard situation na ikuwa tu sawa, hata itatu affect that much compared to a woman. So yes, like a woman, ukipata huyo mtu anaweza kuku take care of, why not? Because, but the point is, don't just come for the money.
Yeah.
The point tu ni usikuje for money, but every woman will desire a man that will take care of them,
Of them.
Fact.
all of them. Hiyo hakuna nini ama nini.
Hii ni kweli.
Na hii taking care ni financially has a very huge part, but you as a woman, you see, don't like leave your partner to feel like ye tu anatoa do, anatoa.
Financially kubwa sana. Ye tu ni, ye ni ATM.
What are you like giving in compensation? Personally, financially, mi siwezi sema 50-50 juu, okay, tuseme kwa in my example, mi naeza, my personal example, msupa wangu sijawahi sikia, okay, mi nasemanga I'll like to have this, this, and they are very big things, very big things yenye itanipatia more than enough in my life. Msupa wangu sijawahi sikia akisema, "I want to be the richest person in the world."
No, she wants to be the wife of the richest person.
Hata hiyo hajaisema, but ye kwake ni at least I can take care of myself. Hiyo ndo kitu husema. So inamaanisha, like, in life you cannot go beyond what is in your head, you get? So most probably, if a person is saying like this and me I'm saying like this, I'll be having more money than her, you get? Juu yeye kwa dream yake yako tu sawa na at least I have everything. For me, I want more than enough.
More than enough.
Yeah. So if we are in a marriage situation, I do not expect her to give 50. Juu kitu ya kwanza, mi ndio niko na pesa mingi hapa. Tukisema tunatoa 100,000, mi nikitoa 50, it's nothing.
Yeah.
Ye atatoa wapi 50? You get? But still she has to like come through in another way. For example, sijui natumia example gani, tuseme tunataka kununua shamba Joska. Shamba ni 800,000. Hata sipotoa 1 shilling, lakini aniambie juu tunataka kununua shamba Joska, for the next ama 2 years ama yani mpaka hiyo pesa ifike, do not be buying food in this house, wacha ni mimi ndo nitakuwa nasimamia chakula. Manze, to me that one is 50-50. Sio ati imefika na pesa ama si ati ametoa 400,000, but to the fact that she's willing to like saidia kwa kulingana na uwezo yake in small things, nitapunguza ama nitanyoa ama nitanyoa for us to achieve this dream.
Na hata sema sitaenda salon mara mbili kwa mwezi, naenda mara moja.
For me that one is 50-50. Si lazima akuje na 400,000.
Okay. We hear you.
Yeah.
Usilie hapa. Sasa do you feel like, oh, unajua kwanza umesema we ni mtu umetafuta hii pesa. Do you feel it is would you be comfortable for maybe, unajua sasa for women who hustle, who wanajitafutianga Miss Independence, do you feel it is possible for you to just get a husband na kwambie, "Vinly, kaa home"?
Yeah?
Unaona hii problem mingi inakuanga tu trauma.
Zi. Ati nikae home alafu yeye aniletee.
Anakuletea.
Mi nimekaa tu home. I cannot.
Why?
I just can't do it.
Why? Lazima ukuwe na hii sasa imagine
Like,
There's a reason.
I cannot.
tumekaa hapa na wewe sasa tuna ndo huyo, angalia hii kamera ndo huyo mtu anakuambia, "Can you just sit at home?"
I can't. No.
Mbona mwambie reason.
Siwezi. Pesa ya mwanaume ni tamu, lakini yangu ni tamu zaidi. I cannot. I can't.
Don't you feel like most women say pesa yake ni yetu alafu yangu ni yangu?
I feel like they do. But first of all, unaona kama mimi nimereiziwa na my dad, single dad. So my dad alitufundisha,
You need to come back. You need to come back. You need to come. Okay, ni sawa.
Urgently.
Yeah, urgent.
like my dad aliniraise kukuwa independent. Hivyo ndo mi alituraise hivyo sisi wote watatu. Hakuna mtu kwetu ati unaweza, like alituraise amka, mimi na sister, amka mwende mjitafutie. Personally nasema alituraise not to depend on a man, but to hustle like a man.
Yeah.
Juu budangu alikuwa hustler, like hata apoteze job, like kesho ako kwingine, kesho unaona saa mi hiyo ndio kenye niliget from him. Sa itakuwa ngumu mimi kuacha kazi yangu yenye nimeng'ang'ana nayo. Hey. Alafu I cannot. Ati niache.
Una feel disconnect inakuanga wapi? Oh, sorry, umemaliza?
It's hard.
Okay.
Basically personally it's hard.
Disconnect inakuanga wapi? Juu mimi naonanga mademu wanafeel hivi sana. Juu mimi hata mimi, wacha nikwambie, my girlfriend watching this, I want to look into your eyes. Let me tell you. Mi nikipata tu pesa mingi, una quit hiyo kazi zako zote, unakaa kwa nyumba. Okay, but through your consent. Ule naye niko sure your consent we can change. Through your consent. Juu lazima atake, sisi kuforce atika kwa nyumba.
Of course.
But preferably ukae tu kwa nyumba mazee. Wache kuteseka kupambana hapo, unapanda matatu kila siku unabishana na conductor ati juu hakuna change. Yeah, no. Leta change. Kitu kinafanyika ni I feel inakuwa ni trauma. Mama yako aliteswa na baba yako, akasema yako ni unique. Naona kwamba you need to come back urgently. Yako ni unique juu inakuanga sana sana ya single. Okay, women were raised by single mothers. Mamake anaona nilipambana hivi juu mwanaume alikataa kuni nini. Sitaki upambane hivyo. So go and look, like go and search and look for money like a man. No, like a Muhindi. Like a Muhindi man. Sasa if kama kuna comfort ya ni kupatia assurances, kuna investment, shamba imewekwa kwa jina yako, gari iko kwa jina yako, nimekwambia nimeinvest hivi hivi na hivi, na unajua if I die will inaenda kwako. Wacha nikwambie utakaa kwa nyumba. Juu unapambana sana.
Mr. I cannot.
Yaani uko tu hata kukuja kwa podcast umepanda matatu 15 na bado hey.
Wait, yes. I cannot. We ziandike tu kwa jina yangu ni sawa. But naye, ai, siwezi.
Lakini mimi bado naenda. Hakuna mtu ataandika kwa jina yako na bado naenda kazi.
Ziandike kwani.
Disconnect iko wapi? Na natumalizia mazee.
Disconnect.
Okay, si tunamalizia lakini
For me, disconnect. Okay, vitu mingi kwanza zinakwanga like trauma. Like to just honestly, if I ask you, si ati umeai experience kitu kama hiyo, ati ulikaa kwa nyumba ukategemea mwanaume then something went wrong, of course. But just because you're fearing for something that has not happened, now you already believe that it's gonna happen to you.
umesikia mastori. Hiyo ni fear, hiyo si trauma. Trauma lazima uipitie.
Trauma from other people ndo imeleta.
Oh, lakini unasumbua.
You get?
Pia.
Endelea.
Yeah.
Sorry.
Hiyo point yangu is na disconnect, yes. When disconnect inakuanga tu like, you see, like for example, if you are a man and you are always, hata si or anybody in a relationship, and you're the one always giving, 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 Somehow you will feel like nothing is being reciprocated to you. It will just come naturally. Unaanza kufeel I'm the only one doing a lot for the relationship. Kitu iko ni like the disconnect begins like if you start feeling these things, and mostly these things are caused by a woman. Sorry, women. If I am providing everything, please look for a way to like Compensate it, not specifically financially, but just look for a way yenye hata mi nitafeel hata nikimwaga hela aje, ah, bibi yangu naye.
To compensate. Tell me something a woman can compensate with that is not sexual. Juu most women wana feel too, hata hiyo kusema I'm the table, ni table tu, hata kwanza unafaa kusema I'm the bed. Juu hakuna kitu ingine if it's not sexual that you can.
Iko. Listen, okay, I want to ask you like question, very easy question. Do you know like a lot of couples do not have sex every day?
Obvious.
A lot of them.
Aje itakuwa je kila siku?
Tulikuwa na wewe, mtu mwingine akituambia 2 months. Nadhani umesahau ama unakumbuka?
Nakumbuka.
Yeah. So like, will the relationship end if a woman goes to get a child, may stay like a couple of months no sex?
No. Wewe unajua aje? Hata maneno yako.
Okay, ni sawa, sijui. Unajua assumption is the lowest level of hujui.
Okay. Exactly.
Hujui.
Yeah.
Yeah, may stay like a couple of months. Okay, hii ni information iko, si ati lazima mtu ame experience. Is information that is there. You may stay a couple of months without having sex. Will that be the end of the relationship? Of course not. Like what men would want apart from just sex ni companionship, manze, intimacy in other aspects, affection, peace.
Na peace. Peace.
Vitu ni mingi, vitu ni mingi sana.
Respect.
Does respect, does it mean that if a woman gives you sex, you're just okay? No. So it's not just sex alone, there is many other things. So if you are a woman, you can compensate in other things. Kuna reason si wanaume tunaweza ona msichana tukubali hapa tunamwaga hela. Be that woman mwenye nitamwaga hela.
Mi kwanza nasema tu Vinly. I am praying that you get a man who will love you senselessly. Utabaki kwa nyumba.
I have.
So me I feel kama hakuna hiyo nini, hakuna hiyo like compensation in another way, a man will start feeling like, why am I not appreciated? Na kununulia chakula, na kununulia manguo, na kufanyia everything, mbona si feel kama I'm appreciated? Na itaanza tu hivyo, mtakuwa mna fight, mnafikiria shida ni financially, but the fact that mtu mmoja ameanza kufeel kwa relationship hayuko appreciated, itaanza kugo to everything. Itaanza tu ku so I feel yes, that is where the disconnect is.
Okay. Hiyo nini? Ali, hebu ni, lakini nasikia umeongea sana, hebu relax. Vinly. Una feel nini, mentality gani sana tunafaa kuchange ya women coming into relationships
Women coming into relationships.
based on finances?
Entitlement. Based on a woman's perspective.
Yes, I agree.
Yes.
Entitlement.
Yes.
Like, hey. Some women like hukuwa na exaggerated entitlement. Do you know, like, there's a friend of mine walikuwa na date the girl. Sa the girl anataka chali apeleke shopping kwao, sijui nini, uchali afanye shopping kwao, dating, afanye shopping kwao home, but dem ana expect apeleke shopping, sijui afanye.
Dating.
That's absurd. Like, hiyo ni entitlement ingine it makes sense, unaona?
Red flag.
Entitlement zikwe chini, like, it's too much. Hey, expectations si mbaya, but pia iko na limit. Mi personally, expectations zangu zikuwa tu zero. Just sipendi disappointments, honestly. Like, kama mtu atanifanyia, nifanyie sawa, but sipendi juu nda expect alafu ni disappoint, then ni feel vibaya. So like, but entitlements, hey, it's too much. Like, you are my man, you're entitled to do this, you're entitled to do this, you're entitled to pay my rent. First of all, we ndo ulihama kwa hiyo nyumba, lipa. Patie mwanaume wenyewe stress. That's my personal opinion. Like, it's too much. Kama alafu unajua ni ile unapata maybe hata naina hiyo uwezo, umemweka pressure, ameenda amekopa, sijui amefanya nini. It doesn't make sense. Why would you drain someone just for you to feel better ama to whatever?
Okay.
Hiyo hapana, I disagree.
Tetea young Turks who are out here really trying. They are really trying.
Wanaume
Alafu wanabishana na wababa.
wabishana wa baba.
Wababa ndio yani competition.
I think tu unajua Bible inasema love of money is the root of all evil. Wachana tu na mtu kama huyo. Kama mtu anatafuta seeking money, you are not, hata wale the richest people in the world bado wamedivorce.
Bana wote wamedivosiwa. Imagine. Yeah.
So if you are, it's just seeking money, hapana, wachana nayo. Plus also another thing, like Financially independent women have not had it very easy in relationships. Pia wamekuwa na very difficult times. Rich people. I don't know.
Rich people unapenda Okay.
Rich women. Yeah, rich women imekuwa okay, tuseme tu independent women. Okay, for several reasons.
Sasa useme independent, sema rich women.
Rich.
Independent mazee. Ni sawa, yeah.
Sijui reason. Wewe unaweza fikiria which reasons?
Mi niko na reason ya they really have it difficult juu ya vitu mbili. Ya kwanza ni sana sana a woman to get to where she wants. Well, ulianza kuhustle ukiwa 17. You have seen it all. You have seen, okay, not all, but you have seen most of it. Sana sana mi nakuget hata ukisema you don't want a broke guy. Juu a broke guy, ukweli, a broke guy a resonate na, yani huwezi resonate naye. Kwanza for a woman to fight to acha niseme kama corporate world, ndo apande corporate ladder bana, hao wanawake upambana sana. They have to do a lot.
Sana.
So imagine getting to a place where we were discussing this before you got here. Tulikuwa na discuss like our president. Mbona our president is not like that philanthropic, ye apeani peani nini juu yame. Ukiangalia most of the presidents that we've had previously wameinherit. Like our former president alinherit everything that he has. Huyu naye amework from everything that he has.
At everything.
Okay, amework, lakini hajaweka hiyo bidii ya current president. Ona current president naye, ukweli tunajua hata ni hustler. So for a woman hata afike place yenye amepanda corporate ladder, amework hard sana sana sana. Hakuna kitu amepewa. Okay, kama amepewa, most of what she has acquired, she has worked for. So convincing this person to just move in with someone, any man, a broke man, itakuwa ngumu. Even in the like itwangaje, animal kingdoms, huko tu kwa jangwani na huko kwa jungle, females mate higher. Sasa sana sana tu lazima ujiweke place fulani ndio mdem ataki.
Yeah.
Kitu inafanyika ni our rich women, getting rich men is very difficult. Not most men are rich. Alafu a rich man ako na variety. Yeah. Rich man ni mwenye, nikwambiaje, ni kama amefika top of the pyramid, so anaangalia ako na options. But a rich woman akifika huko top, options zake zinakuwa very limited. Sasa utapata mtu anaweza fika place yako financially, kama unaangalia financially pekee, ameoa, so akutaki, ama ako na options.
Okay, hata akikutaka, like, do you think it's gonna be a good relationship?
Unaleta
Mwanaume mwenye ametoka from his wife to you, mtaenda wapi naye?
Okay, obviously hiyo.
Hata akikumarry, still atafanya the same thing also.
No.
So na feel tu generally ni for a rich woman ni poa manze, olewa tu mapema ndio ukue rich. Mkuwe rich huko nini, itakuwa very difficult.
Mbele.
Yeah.
Juu hata utaanza kuwa wewe unajua venye umework hard hivyo, hata kufeel tu mtu akikuapproach una feel tu ni kana nataka pesa yangu.
Not really.
Kwanza kama ako broke, nataka tu pesa yangu.
Iko hiyo pesa ameona wapi? Ameona wapi hiyo pesa?
Really, haya. Ni sasa nataka tumalizie manze. Nini, our time is far much spent. Do you have like something you need to tell women about history ya independence, financial independence, and you to men? So as you think about it, hata niseme tu yangu, mi nafeel manze wanaume tujaribu sana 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 tukue even in bring money manze, money answereth all, and it helps to give stability hata in your home na kukupatia hiyo peace unatafuta pia itatoka tu kwa bibi yako sana sana. Wewe umeona sahii pali nini, insurance pesa zimefika, school fees imefika. If you have money, it becomes the blow hata ya economy inakusaidia kucushion. Sasa msichana anakuja tu kwa comfort. So wanaume tujaribu sana tutafute tu do na tu sana sana itajipa. Okay, si sana sana, sorry, at times it won't be as you had planned in your head, but I am very sure, okay, to the women I have spoken to and to pia na example umepeana, if men really try, umesema unataka mwanaume anajituma, if you try, it is attractive. Wanaume siku hizi wanakaa tu nyumbani bana, unacheza PS the whole day, unangoja Arsenal over the weekend.
Mamas.
Eh?
Na
Oh,
Na
mamas.
mamas.
wamamas. Yani kwanza mwanaume unangoja mwanamke kutoka kwa shida. That is very absurd. Yeah. Do you have anything to conclude with?
For to men.
Yeah, to men.
Like for men, like there are some things if you do, they will increase your masculine attraction. Some things you don't do, they will decrease them. If you want to be a man that will get any woman, not any woman, but the woman most likely that you desire, you have to show some level of some things.
You desire.
And among them is like males, we were built to provide. Hata tu physically, we are the physically stronger people. Na vitu mingi sana. We are the risk takers more compared to women. Na vitu kama hizo. So I think it's a role, I know it's a role given by God. And if you are willing from the bottom of our heart to truly do it, I am sure God will not like let you down in helping you achieve something that he himself has told you to do. Sijui ime make sense?
Yeah.
Yeah, so but ukikuwa na ile ya I want my woman 50-50, 50-50, let her compensate the 50-50 in other areas. Si lazima ikue
Na hii kitu haifai kuwa 50, inafaa kuwa 100 100.
100. Okay, but let your woman compensate in other areas. Juu sai tu labda umesota unafikiria do is everything.
Wallahi.
You will be shocked.
Mi kwanza nakumbuka hiyo time nilikuwa nimesota. Nilikuwa najiambia hizi vitu ndapaa nataka. Ni pesa ndo itasolve. Now I have money.
Utashangaa.
Problem zote unashaka sasa, hizi ni nini?
Unaona hata unaona tu it's not like that, yeah. So like you will realize that it's not mostly about the money. Yeah, plus like for a man, even if you go for a higher woman mwenye tuseme ako na more money than you, for your own safety, as a man you will value where you have invested. Ukinunua gari ya 10 million bana, yani hata tu kitu kianguka nje huko
Leaf.
unatoka kuona
Nini imeangukia gari yangu?
na hata ijaanguka hapo.
Yeah, lakini
Yeah, so you will treasure what you invest in. So kama woman amekushinda do, it may be difficult for you kumuinvestia juu kwake all this is little things. I don't know what you will do. Pengine uongeze do yako, ama kama woman wako atakuwa comfortable na hizo acts, but at least you just show some investment in it.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Me personally naweza sema to women, at least they learn kujituma. It's not easy. It's not easy. It's not a walk in the park, but it's so worth it. Like at times unafurahia tu kuwa na pesa yako. Unaona itakuwa yani utaavoid a lot of things. Hizi stories za wababas ni nini. Me personally wababas I cannot. Siwezi stand.
Bana. Siku hizi hata huwezi ambia msichana babako ni tajiri. Anaweza pita na yeye bwana.
Ukweli, ni ukweli. Like hiyo ndo the easy way tu nilikuwa nasema, unaona, mbona nifanye kazi na labda naweza mpata babas ataniweka Kilimani. But you know this wababas, mtu atakuwa na wewe achoke aende mwingine akuachanisha hapo, utaanza wapi?
Of course.
And like nowadays si rahisi ati akupay do. They literally like buy you kenye unataka. Kama ni rent italipwa kwa agent, si hata inakuwa unapewa pesa. Kama ni nini unabaiwa. So au ni ile freedom, like wewe umekejiwa tu hapo, it's not nice. If
Being used for sex of mostly. Juu sawa mbaba anataka si ni sex tu.
Ni sex. Respect. Hata mwenyewe hata jirespect akiwa na wewe, yani ukweli.
Hiyo ni sex tu.
Ni sawa. That having been, you're good.
Yeah, I'm good.
Okay, thank you. That having been said, manze, thank you for staying tuned to this time. I think this was a very great conversation. We have an urgent nini with you. You need to come back. Yeah, single.
Yes.
We have never, never, never.
We've never.
Hiyo story natamani sana kuisikia. So thank you for making it to the end of this video, and I hope you enjoyed it. If you like to see more of such content, don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Leave a comment and follow us on our social media platforms. The links are on our description. And until the next video, enjoy your week. Adios.